Naona binti hujafundwa. Hujafundwa. Unataka kula nini na fulani? Wewe waingia na viatu wakati sio sheria, mwenzako hajakwambia eh? Kula doli, kula doli, mi mganga nimetulia. Kukufata tena shughuli, mi mwenzako nishafulia.
Alo. Mambo. Poa. Subiri sasa kwanza nikwambie. Unajua hili jambo kama linanijia serious sana. Tuliongea kuhusu Jumatatu. Na leo ni Jumapili, kesho Jumatatu. Naomba uwahi asubuhi sana. Twende. Aya, poa shoga yangu. Hivyo ukinitazama tukiwa wote unahisi nini?
Bladi, upendo wa kweli hujengwa na mapenzi ya dhati, na nimejaribu sana kuwa na wanawake wengi, nimekuta ni zero kabisa. Unajua wewe Gladi ni mwanamke wa kitofauti sana, tena sana.
Usije kuona nidanganya. Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Umeona nini cha tofauti kwangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina naitwa Sanoge, kule kanisani wananiita Mbarikiwa. Mimi hapo unavyoniona ndo mshika vyombo pale kanisani, na hivi unavyoniona nimetoka kufanya usafi kanisani.
Nimefurahi kukufahamu.
Asante. Je, nawe mwenzangu aitwa nani?
Mimi naitwa Antonia.
Jina zuri.
Sitaki nikudanganye. Oh, maana nakupenda sana, eti nikinywa maji na kuona kwenye glasi. Hayo ni mambo ya watoto. Nataka nikuonyeshe mapenzi ya kweli ya watu wazima, upendo kwa vitendo.
Sawa, ila kitu ambacho ulikuwa hujui, wanaume wengi huwa wanasema hivyo, na ukiwa zezeta utajikuta umekubalia wanaume wote.
Okay, sawa. Mimi naona muda ambao umenipatia unakwisha. Sasa nikusindikize kidogo uweze kwenda nyumbani. Nahisi umechoka sana.
Mungu anapenda watoto wake na wewe ni mpendwa wa Mungu. Karibu kanisani uungane na sisi, na huko utapata taifa jipya la Mungu.
Asante, nashukuru, nitakaribia.
Nitafurahi na natumaini Jumapili ijayo nitakuona kwenye ibada, na mimi nitakuwa makini sana kukupokea na nitafurahi nitakapokuona umekaa kiti cha mbele.
Sawa, usijali, ngoja mimi niwahi nyumbani.
Sawa sawa, hamna shida. Tukutane Jumapili kwenye ibada.
Mbona unachelewa hivyo? Shoga wangu, mbona kunatisha hivi? Yaani kama ningejua wewe ni muoga muoga hivi, hata nisingekubeba. Au nikurudishe? Sio muoga hivyo. Unakuwaje muoga hivyo? Wewe unataka kusaidiwa? Ehe. Ah, twende.
Naona ugeni.
Alalumwenzo wao yasanukisha mwana kumbali. Nondo kabonga ufila, nondo kabonga ukwele, nondo kabonga ukwele, nondo kabonga ukwele, nondo kabonga ukwele. Sikuwa makuta kwa mdani.
Karibuni, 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 karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni. Naona binti hujafundwa. Hujafundwa. Unagaukula nina fulani. Wewe waingia na viatu wakati sio sheria, mwenzako hajakwambia.
Kula doli, kula doli, mi mganga nimetulia. Kukufata tena shughuli, mi mwenzako nishafulia. Najua shida yako, lakini elezea kidogo. Ongea wewe, si una shida? God. Eleza shida yako.
Mganga, mimi nimekuja, mume wangu ana mke mwingine nyumbani. Sasa nilichokuwa nakitaka anipende mimi sana, kama ikiwezekana amwache yule mwanamke wake kule nyumbani, amwache abaki na mimi tu. Ndo nachokitaka hicho hicho.
Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Mizimu imekusikiliza, mizimu imekusikiliza, furahi. Ha, ha. Furahi, furahi, furahi. Nondo kabonga ufila, nondo kabonga ufila, nondo kabonga ufila, itikeni. Nondo kabonga ufila, nondo.
Bongo fila.
Nondo.
Kabongo.
Nondo.
Kabongo.
Nondo. Kimya. Ndakutululinzo kapanda kumwana wane. Ndakutululinzo kapanda kumwana wane. Ae. Enda kutulula kumwana wane. Kumwana wane. Ae. Enda kutulula. He mizimu, mizimu ya mganga Kimiti, mimi mwanenu namleta kwenu binti yenu, ana matatizo, ana shida, naombeni mumsikilize, naombeni mumsikilize yale ambayo atakayowaambia na muyatekeleze. Haika haika maya buda pasike kwa kishudu cha bisabuni. Hey, fyatuka.
Vipi? Mbona umewahi kurudi na unaonekana mchovu?
Siko tu sawa, najisikia vibaya, mwili umechoka, ndio maana nimewahi kurudi.
Pole, utakuwa sawa hivi punde. Sasa mke wangu, siku ile nilienda kwa rafiki yangu Kipweta na nilibahatika kupata 100,000 tu, maana naye alisema siku hizi hayupo sawa sana kiuchumi. Si unajua tena wakulima hawa. Kwa hiyo hela ambayo ipo saizi ni 350,000 tu, na inatakiwa tupate 600,000 au 500,000 kwa ajili ya kumfungulia yule saluni.
Binti, nuia hapa, elezea shida zako zote na mizimu itasikiliza. Sawa? Sema tawile. Sema tawile. Sema tawile. Ha, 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 ha. Shika binti. Shika, usiogope, shika kwa mikono miwili. Shika, usitetemeke. Elezea shida zako zote. Enda kutulula, nda kutululinzo kapanda kumwana wane. Enda kutululinzo kapanda kumwana wane. Ae. Lete. Enda kutululinzo kapanda kumwana wane. Ae. Ndio mizimu, ndio mizimu. Nyeusi nyeupe. Tawile tawile. Enda kutululinzo kapanda kumwana wane. Enda kutululinzo kapanda kumwana wane. Ae. Enda kutulula, nda kutululinzo kapanda kumwana wane. Sasa binti. Mizimu imekupendelea sana. Mizimu imekupendelea sana. Hii dawa shika. Halafu sasa hakikisha asione mtu yeyote. Hakikisha asione mtu yeyote. Na akiona mtu yeyote,
haika haika maya bunde masuke kwa kishumi tomaza fundi. Hey,
fyatuka. Kitunza ndani ya siku 3.
Kitunze ndani ya siku 3, kitunze ndani ya siku 3. Usinengeneke mbele ya mumeo, usinengeneke mbele ya mumeo. Bana miguu, bana miguu mga. Chai. Hakuna kuongea na mtu yote njiani, hakuna kuongea na mtu yote njiani, hakuna kunya njiani mpaka mnafika nyumbani kwenu. Yaani hakikisha uwachi kitope popote pale hadi unafika nyumbani kwako, ndo unaweza ukanya. Ukifika nyumbani nuia tena, alafu tembeza kwenye kona za nyumba yako, mwaga sehemu zote ambazo anapita mume wako, na mwaga mlangoni, asikuone mtu yeyote. Umenielewa? Umenielewa? Alafu malipo mtanilipa baada ya mafanikio. Sema tawie, Ganga Kimiti hajawahi kudhulumiwa hata kidogo. Na ukileta janja janja takufyatika kitu chenye chakari kwenye kishundu. Sema tawile, sema tawile. Mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda, mnaweza mkaenda. Lingu lingu ah, lingu lingu ah, lingu lingu ah, lingu lingu ha, lingu lingu ha, lingu lingu ha. Lingu lingu kalingulila lingu lingu kalingulila lingu lingu kalingulila lingu lingu kalingu lingu lingu kalingulila lingu lingu kalingulila lingu lingu kalingulila lingu lingu kalingulila.
Nataka nichukue 100,000 kwenye akiba yako, iwe hata 450,000, na yeye kule atabalance kwa kianzio.
Sawa, kwa sababu sisi ni familia moja. Hamna shida, wewe chukua tu.
Okay, sawa. Kwa sababu sijaenda muda mrefu kule, ngoja nichukue hiyo hela nimpelekee, nahisi atafurahi sana.
Sawa, uende salama mume wangu.
Sawa mke.
Mwenza, mbona unanitesa? Vitimbwili vyako kama drama ya vita. Ujinga wako unanipiga bila mikono. Majivuno yako ni kama miba moyoni. Unapita kama malkia wa dunia, lakini moyo wako ni barafu ya tundra. Ukicheka ni sumu, ukinyamaza ni radi. Kwa nini moyo wangu ni shamba la mateso? Nimevumilia kama mti wa jangwani, lakini upepo wako unazidi kunikata. Mke mwenza, mbona unanitesa? Vitimbwili vyako kama drama ya vita. Ujinga wako unanipiga bila mikono. Majivuno wako ni kama miba moyoni. Nauliza mbingu, kosa langu ni nini? Nilikubali mapenzi kwa moyo wa dhati, lakini unanifanya mtumwa wa huzuni. Je, utabadilika au ndoto ni hii? Mke mwenza, mbona unanitesa? Vitimbwili vyako kama drama ya vita. Ujinga